Sasa waifu, ule mradi wa Nyamongo nimeona ni bora nimpeleke Joshua akausimamie kwa sababu ndo mtu mwaminifu kuliko watu wote ninaowajua. Sasa nadhani ukifanya hivyo hiyo biashara itaenda vizuri kuliko ambao waga tunafanya fanya haya tunakula hasara.
Na Wewe umekanyaga hiyo hela.
We tulia, we unaona mtu ambaye amedondosha hela bado hajafika mbali, unataka tuone sasa.
Mume wangu, hivi unachokifanya ni sahihi?
Kwa nini?
Yule aliyedondosha hela, unaona kabisa maskini. Wewe umevaa suti kabisa, alafu unadiriki kuokota hela ya mtu alafu umeikanyaga bila kumuita umpe. Mume wangu, huwezi jua hiyo hela inaenda kumtatua shida gani. Huwezi jua kama hiyo ndio hela yake pekee ambayo yeye anatakiwa ale. Huwezi jua maisha yake nyumbani kwake yakoje. Huwezi jua nyuma ya mgongo wake ni nani anayemtegemea. Mume wangu, usifanye hivyo. 10,000 ndio inakunyima utu. 10,000 tu.
We maskini, we maskini, njoo bana. Nimeona umepita hapa, ulikuwa spidi, sijui kaptura yako imetoboka mfuko. Kuwa makini. Bahati nzuri umekutana na mimi msamaria mwema, nimeiokota, nimebidi nikuite nikupe.
Ah, asante sana, ni wachache sana wana moyo kama wako.
Kuwa makini, kuwa makini, wengine hawawezi wakakupa. Ah, unaweza ukaenda.
Asante.
Joshua bana, ukiokota hela ya watu warudishie, huwezi jua shida zao. Unakuta mwingine kakopa ili akatibu wazazi au wagonjwa au akalishie familia. Sasa uking'ang'ana nayo utamuua. Njoo tukutane baadaye nikupeleke Nyamongo.